Karibu katika chaneli hii ya Graphics TZ, chaneli ambayo inahusika na kutoa tips mbalimbali zinazohusiana na masuala ya graphics design. Katika somo letu la leo tutaenda kuangalia ni jinsi gani ya kutengeneza au kudesign maneno kwa kufata shape au kwa kufata mstari kwa kutumia Adobe Illustrator, lakini pia kwa kutumia Adobe Photoshop. Kwa watumiaji wa Adobe Illustrator wataweza kufata njia hii kama inavyoonekana hapa mimi nilivyoweza kutengeneza, na kwa watumiaji wa Adobe Photoshop na wenyewe wataweza kutumia kwa njia hii, lakini njia ambazo ni tofauti. Mwisho wa mwisho ukizingatia vizuri mnapata matokeo ambayo ni aina moja. Bila kuchelewa tunaanza na Adobe Illustrator na baada ya hapo tutaenda moja kwa moja katika Adobe Photoshop katika tutorial hii. Kwa hiyo uwe nami mwanzo hadi mwisho, usikate tamaa, usichoke kwa sababu kujifunza kwenyewe lazima utenge muda kwa ajili ya kujifunza. Takuja katika file, takuja hapa katika file, taenda new, kisha click new hapa. Kipimo changu nitachagua pixel, lakini inategemea na wewe logo unatumia vipimo gani au ni design gani ambayo unaitumia na utaenda kuitumia wapi. Kwa hiyo nitatumia 1080 pixel kwa 1080 pixel. Hapa RGB color mode ni RGB na resolution yangu nitaweka 150, nita create. Baada ya hapo, hatua ya pili itakayofuata nitakuja hapa kwenye ellipse, ilipo hapo nitaizima hii sehemu ya fill, itabaki stroke. Kwenye stroke nitakuja hapa nitachora stroke yangu hivi ikiwa ni kubwa kidogo, alafu nitaenda kwenye sehemu ya align, nita align itakaa center namna hii. Baada ya hapo hii stroke yangu nitaiongeza ukubwa size, labda niipe 10 na 15 hivyo. Halafu hii nitaikopi na kuipaste. Maana ya copy na kupaste, nitakopi lakini nitaipaste kwenye paste in place, yani unaipaste inakaa katika eneo lile lile iliyokuwepo. Kwa hiyo ina maana nikishamaliza kuikopi na kuipaste nita scale kwa kuelekea ndani. Alafu stroke size hii hapa ba 14 nitajaribu kutoa 11 niangalie inavyokaa. Na maana hapo itakuwa imekaa kwenye size yangu ambayo ninaipenda. Baada ya hapo nitakachokifanya kitu kingine, hiyo nitaikopi na kuipaste. Shortcut yake ni Control C F au Command C F. Baada ya hapo nitaiscale kuileta ndani kidogo hivi, alafu nitapunguza size mpaka namba 4. Nitaipa stroke yangu itakuwa namba 4. Baada ya hapo hatua nyingine itakayofuata, utakuja utachukua sketch yako utakata huku na huku. Lakini kuna njia nyingine watu wengine ambao wanaitumia technique, mimi ya kwangu kwa hii naona ni nyepesi. Nitakuja hapa kwenye eraser nitachukua sketch, nita click hapa kukata. Pia nitakuja huku upande wa kulia na kwenyewe nitakata. Baada ya kukata hapo, kitakachofuata nitakuja nita click hii stroke yangu, ina maana tunaweza tukaona ilivyotoka mistari miwili. Kwa hiyo nitachukua hii ya juu, nitakuja sehemu ya text, T, utabonyeza T au hii, utakuja utaklik hapa mpaka uhakikishe kasa inabadilika inakuwa hivi. Nitaklik hapa, nikisha click hapo nitakuja sehemu ya size. Kwanza nitakuja kwenye mwandiko, nitachagua poppin semi bold. Baada ya kuchagua hiyo, nitakuja kwenye size, nitaipa size ninayohitaji mimi, labda nichukue size hii, nitaona inanifaa 70. Baada ya hapo kwenye 70 nitaialign, itakuja center. Baada ya kuiweka center, nitakuja sehemu ya hapa sehemu ya direct selection. Baada ya hapo kwenye direct selection nitakachokifanya, nitakuja kwenye direct selection, nitapoint hapa, hakikisha huu mshale unaonekana, kwa unakaa mshale fulani kanaelekea mkono wa kulia, hakikisha kanaonekana. Halafu nikisha point hapa nitadrag huku kuja mpaka hapa nilipokatia au mstari wangu ulipokuwa unaanzia. Nikishafika hapo nitaandika maneno yangu ambayo hapa nimeandika kwamba Adobe Creative Cloud. Nitakuja kuandika hapa. Kwa hiyo nitachukua text, nita click hapa katikati, Nitaandika Adobe Creative Cloud. Kwa hiyo nitaandika Adobe Creative Cloud kama hivyo nilivyoweza kuiandika hapo. Alafu nikimaliza nitashuka chini baada ya hapo, alafu nitakuja kufanya setting baadaye. Nitashuka huu mstari wa chini na yenyewe nitakuja sehemu ya type. Nikishafika kwenye type nita click hapa kama mwanzo nilivyofanya. Nitakuja kwenye direct selection. Nikisha click hapo nitakuja hii nitaipoint kama mwanzo nilivyoambia, una point unaivuta mpaka huku, kwa sababu hapa iko center tayari, na hapa ni popping size, font size ni 70. Baada ya hapo nitakuja sehemu ya type, nitaweza kutype hapa, nitaandika Adobe Creative, Naona keyboard hapa ina double type, keyboard ina double type hapa, Creative Suite hapa, Creative Suite. Baada ya hapa nitakachokifanya, nitakuja kwenye haya ya kwanza, nitaya select, nitaweza kulinganisha hapa juu na chini. Tunachokitafuta ni kazi yako iwe nzuri. Kwa hiyo urefu wa kutoka hapa, tukiangalia urefu wa kutoka hapa kuja mpaka hapa na urefu wa hapa na hapa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kitu nitakachokuja kifanya hapa, nita double click, nita select hiyo, nitakuja sehemu ya character, nitaikuza, nitakuja hapa, umeona kwenye baseline nitashusha kidogo, nitaweza kuishusha kidogo mpaka hapa. Nikimaliza nitakuja sehemu ya tracking, inaitwa tracking, nitaiongeza, nitaitrack ili niweze kufill gap la huku iliyobaki, alafu nita untick nione kwamba imeenda sawa. Umeona. Baada ya hapo nitakuja hii ya chini nitaiselect, nataka niyabenjue haya maneno. Nitakuja katika type on a path, alafu type on a path option. Hapa nita preview niweze kuona, alafu nita flip. Kisha flip hapa unaweza ukaona hapa, unaweza ukacheza nazo hapa kwenye ascending, descending, umeona center, ukaona ilivyo, ukaona baseline inavyokaa. Kwa maana mimi nitaiset center, lakini naona bado iko mbali, sema okay. Process yetu ni ile ile, nitarudi hapa kwenye character, nitakuja kwenye hapa kwenye baseline, nitafanyaje? Nitaivuta kurudi ndani kidogo, kurudi kwa nje kidogo mpaka hapa, alafu nitaifanyia tracking, nitayaongeza mpaka hapa, yasingiliane mpaka kule juu, na ikishafika hapa nita untick, unaweza ukaona yalivyokaa. Unaona, unaweza ukaona yalivyokaa hapa. Na hii pia nitakuja sehemu ya baseline, nitaivuta kutoka nje kidogo tena hapa, sawa. Nikishafika hapa, nitakachokifanya nita select yote haya maneno, nitapunguza size ukishikilia shift alt, halafu unaipunguza kwa pamoja. Nitachukua hii shape ya ndani, nitacopy na kupaste, Control CF au Command CF, alafu nita fill color hii. Nishai fill color, nitakuja sehemu ya hapa file, nitaenda kwenye replace. Kwenye replace nitaenda kutafuta picha ambayo ninataka niiweke hapo katikati. Nakuja kwenye Himax, kuja kwenye Reels hapo, kwa kuwa ni Adobe Illustrator nitaweka hiyo, alafu nitachora hapa. Shachora hapa, hakikisha kwanza hii shape yako inakuja mbele, kwa sababu nataka nifanye clipping mask. Baada ya kufanya hivyo, nitaipunguza size kidogo niweze kuiona vizuri. Baada ya hapo nita select zote, nita right click, nasema make clipping mask, alafu nita right click, nitaisend kwenda back, send back, ili niweze kuona line yangu ya mbele stroke na ya nyuma. Baada ya hapo nitaenda kwenye eyedropper, nitaenda kwenye color fill, nitachoose hii rangi ya ndani. Nikimaliza nitakuja hii shape ya ndani kuipa rangi ya ndani hii hapa, stroke sio shape, I mean stroke. Nitakuja hapa sehemu ya color, baada ya hii kuiweka hapa, nitakuja sehemu ya color hapa kwenye stroke hapa, nitaichukua rangi yangu hii hapa, nitaipa hiyo. Au nitakachokifanya hapa, nafanya kitu kimoja, akuja hapa nitaichoose hii color, no, sitai select, nitakuja hapa sehemu ya eyedropper, nitachoose hii color, alafu nita double click, nitacopy hizi, na copy, nitakuja kwenye stroke yangu, nita double click hapo, nita control V au command V, nita paste hapo. Na maana hapo tayari imeshakaa. Alafu nitakuja kwenye eyedropper hii, nita donate hii hapa, nita double click, nitaicopy hii hapa, control C au command C, nitarudi free, nita select hii hapa stroke, kisha select stroke, nita double click, nitakuja hapa sehemu ya color, nita control V, nitakuwa nimeipaste hapo. Kwa hiyo ina maana nimechukua rangi zangu. Mpaka kufikia hapa una uwezo wa kubadilisha rangi humu ndani unavyotaka. Umeona, ukaipa rangi labda ya text ya nini, ukachagua wewe unavyohitaji wewe hiwe. Hapa kutenganisha maneno, labda mimi nichague kwamba niipe 5, labda hiyo star yangu, ili niweze kutenga hapa katikati. Kwa nita point hapa, kifanya nita scale kidogo, alafu nitaicopy na kuipaste, nitaileta huku nikiwa nimeshikilia shift, na huku nitaiscale mpaka hapo. Nikisha scale mpaka hapo, labda nitaipa rangi hiyo hapo kutenga kwamba hii katikati yake ni wapi. Hiyo mpaka kufikia hapo katika Illustrator tutakuwa tumemaliza. Sasa kinachofuata, twende katika Adobe Photoshop, tuangalie katika Adobe Photoshop wewe unaweza ukafanyaje. Tunaruka moja kwa moja mpaka kwenye Photoshop. Photoshop yetu ni hii hapa. Katika Photoshop yenyewe tutakuja process zile zile, tutaseti vipimo. Njoo katika file, naenda katika new. Kishafika kwenye new, set 1080, nimeamua nitumie hivyo 150 RGB, sema okay. Baada ya hapo sasa, huku nitatumia ruler, na ruler yako kama uioni, naenda kwenye view, hakikisha unaweka tiki kwenye ruler. Ikishakuja iweke hapa katikati, ukifikisha katikati ita snap hapa, na ili kuhakikisha ina snap unakuja katika view, hakikisha umeweka kwenye snap hapa tick, na kwenye snap to guide hii hapa umeweka tiki. Kwa hiyo rula zako tayari zitakuwa zimeshakaa hapo. Hatua ya pili itakayofuata, njoo hapa kwenye shape, chukua ellipse hiyo. Mimi katika tekniki yangu niliyoitumia na ili nipate wepesi, nafunga hii hapa sehemu ya fill na nafunga sehemu ya stroke fill. Na nitakuja nita point hapa katikati, nitashikilia shift na alt, nitadrag kuelekea huko hivi. Nitadrag kuelekea mpaka hapa. Nikifika hapa, nitakachokifanya kitu cha pili, nitakuja sehemu ya text, nitakuja sehemu ya text hii hapa text, nitaiclick. Kisha click sasa nitafanya setting kwanza kabla sijaanza kutype. Kama kule mwanzo tulivyofanya, nitakuja hapa nitachagua Poppin, font yangu ambayo naenda kuitumia, Poppin semi bold, nitaichukua hiyo. Hapa font size nitachagua 70 kama ya kule, alafu hapa nitaihakikisha inakaa center. Watu wengine wanakuwa wakifanya tutorial zao au wakifanya mafunzo au wa kutumia njia yenyewe wanaanzia huku bila kuiseti center, wenyewe wana align hii hapa kutokea left, hiyo inasumbua. Lakini katika center naona ndo njia nyepesi ambayo isumbui, ambayo inafanya vipimo vyako vinaenda kwa uhakika. Kwa hiyo hapa nita click hapa, nikisha click yatatokea maneno kama haya hapa. Kwa hiyo nitaweza kupunguza size yangu, ona kwamba hiyo imekuwa kubwa sana, nitapunguza Size yangu labda mpaka hapa, nitakuja kuseti baadaye. Alafu hapo nikishamaliza nitaanza kutype. Nitaandika, shamaliza hapa, weka size yetu hapo. Ona inataka kuleta ujanja ujanja. Nitaya select hapo, nitaandika kubwa Adobe Creative, nitaandika Adobe Creative Cloud. Baada ya kuandika Adobe Creative Cloud, nitaongeza font size. Nitaiongeza font size mpaka hapa, labda hapa. Sawa, mpaka hapa. Baada ya hapo, hiyo ni hatua ya kwanza, nitakuwa nimemaliza. Hatua ya pili itakayofuata, nitakuja hapa kwenye shape, nita click, nitakuja hapa katikati kwenye intersect yangu hapa au hapa center, nitashikilia shift na alt, nitachora. Sasa hii mstari wa pili wakati unauchora, hakikisha ule wa kwanza kama unavyoweza ukaona huu mstari wa blue ulikuwa umeishia hapa. Huu wa pili wenyewe unavuka unakuja nje huku, kwa sababu wenyewe haya maneno yale yatabenjuka kurudi ndani. Kwa hiyo hakikisha huu mstari katika Photoshop, huu mstari wenyewe unakuja nje. Kwa maana utavuta mpaka nje hivyo. Nikishamaliza huo kupeleka nje, hatua ya pili sasa. Hapo hatua ya pili itakayofuata nitakuja kuandika maneno hapa chini. Na maneno yetu tutakayoyaandika hapa, nitaklik hapa katikati. Ukiwa vitu umepangilia vizuri huku, nitaandika Adobe, nitaandika Adobe Creative, tafuta moja itakuwa Creative Suite. Huku itakuja itakuwa Suite, huku itakuwa Suite. Kwa hiyo mpaka hapa umeona yalivyokaa. Sasa tunayabenjuaje kuyapeleka ndani? Kwa sababu yanasomeka kutoka huku kuja huku. Takachokifanya hapa ili tuyabenjue yaende ndani, natakiwa ufanye kitu kimoja. Njoo hapa, chukua hii path selection tool. Kishaichukua, njoo katikati hapa upoint katikati. Chukua hii path, njoo upoint katikati hapa. Ina maana hapo unaweza ukaona vimetokea vidude viwili, katikati kuna mshale, kuna alama ya kidude kama cha type, alafu kuna kimshale cha kuelekea kulia na kushoto. Kwa hiyo hapo katikati nitashikilia, alafu nitadrag kuelekea ndani. Ina maana maneno yangu yameshaenda ndani tayari. Hapo unaweza akasomeka vizuri. Kwa hiyo nita select hizi hapa, Control A au Command A, nitaongeza font size. Hapa siongezi font size. Nitakachokifanya nitafanya tracking. Tracking naifanyaje? Nitakuja katika sehemu ya character huku. Kwa hiyo nita click hapo sehemu ya tracking, nita track maneno yangu mpaka hapa. Lakini pia nita untick, nitakuja ya kwanza na yenyewe nita command au control A na yenyewe nitayafanyia tracking mpaka hapa. Nikimaliza, baada ya hapo tunataka tuweke stroke. Stroke tunaziwekaje? Kumbuka tuna shape zetu zile ambazo tulikuwa hatujazipa rangi. Tuna shape ya kwanza ya ndani, tuna shape ya pili ya nje. Taanza na shape ya nje. Shape ya nje nafanyaje? Nitashikilia Alt alafu nitadrag kuelekea wapi? Nitadrag kuelekea nje. Mi Photoshop ninayoitumia ni version ya 2022, kwa hiyo mimi nashikilia Alt kuvuta inaenda nje hivi. Baada ya hapo nitakuja kwenye hii hapa sehemu ya shape, nitakuja kwenye stroke, nitaipa black namna hiyo. Black nitaipa namba 15 nione inavyokaa. Naona ina fit. Alafu nitashikilia hapa, nitaidrag kwa ndani kidogo namna hii. Mpaka hapa naweza nikaona imekaa vizuri. Nitakuja hii shape ya ndani na yenyewe nitaenda katika shape hapa, nitaipa black namna hiyo, alafu hii nitaipa namba 11 hivyo. Baada ya kuipa 11 na yenyewe Nitaivuta kurudi ndani kidogo mpaka hapa. Nikimaliza kuivuta mpaka hapa, naanza kuchunguza sasa maneno yangu yamekaa sawa. Kwa hiyo hili ni mimi sikufundishi, kwa hiyo hili litakuwa ni jicho lako. Hii ni tutorial, wewe ndio utafanya kwa ubora zaidi. Baada ya hapo, hii shape sasa ya ndani hii ambayo tumeipata, shape ya ndani ambayo ni hii hapa, hii ya nje, hii ya ndani. Kwa hiyo hii ya ndani tuta control J au command J ni kucopy na kupaste, sawa. Alafu tutachukua hii, takuja katika shape, nitafunga stroke hii, nitaipa black yote. Baada ya hapo nitaenda katika file, nitaenda place linked. Kwenye place linked nitakuja kwenye faili langu ambalo ni reels. Hiyo nitaiclick, nitachukua Photoshop hiyo nitaiselect, itakuja itakaa hapa. Alafu nitaivuta kurudi ndani mpaka hapa hivi, iko hapa. Ikiwa hapa nita right click, nitasema clipping mask, ina maana ingie kwenye e shape. Hiyo mtakuwa mnaifahamu jinsi ya kufanya clipping mask. Baada ya hapo nitachukua hii shape yangu hii hapo, stroke ya hiyo, nitakuja nita double click hapa, nita donate rangi ya ndani hiyo, nitaipa rangi ya ndani. Alafu nitakuja kwenye shape, nitakuja hapa kwenye stroke, mstari wangu nitaupa rangi hiyo. Lakini pia nitakuja hii shape ya nje, nita double click hapa sehemu ya shape, alafu nita hiyo ya ndani, nita donate ya ndani, nitakuja kwenye shape hapa, nitaipa rangi ya nje hivyo. Baada ya hapo kuipa rangi hiyo, nitachagua kwamba labda hapa ndani ikae nini. Umeona, naweza nikachagua hiyo ili kutenganisha maneno hapa. Nita select hapa hivi, nitachora hapa. Nikishachora namna hii, nita zoom nione vizuri, alafu hii nitaicopy, nitashikilia Alt na Shift nilete upande wa pili kupaste hapo. Nikifikia hapa, hii nitaondoa na hii nitaondoa, au unaweza ukahide. Kufikia mpaka kufikia hapa, unaona kwamba shape yetu tayari imekuwa vizuri katika Adobe Photoshop. Asante kwa kunifuatilia, kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Usisahau kusubscribe katika chaneli yangu ya Graphics TZ, lakini katika account ya Instagram ninapatikana kwa Himax TZ na Facebook unapatikana kwa jina hilo hilo Himax TZ. Subscribe, like, share, kucomment, lakini pia share link hii hapo na jamaa yako ili na yeye aweze kupata mafunzo haya, tuweze kunyanyuana wote kwa pamoja. Usikose kunifuatilia katika tutorial itakayofuata, lakini pia unaweza ukanipigia simu kama hautojali hili kwa maelekezo zaidi.